Yela, ebona, ni Msati, nimesafiri kutoka camp na kuja kwenye anga za watu wazima Kigoma. Bwana, sikuja mwenyewe, nimekuja na mwanangu muhuni kabisa, Toto Janja ambaye anaifanya unaniona kabisa. Sikuja na gari wala sikuja kwa boda, nimekuja kwa ndege. Kitu ni kama hapa tu, au sio mwanangu? Alafu nimekuja kumkumba mwanangu magetoni kwake kabisa. Shuta mkubwa ambaye anaendelea kufanya kazi nzuri ya kushoot movie, music, vitu mbalimbali bwana. Leo ndo tumetimba Kigoma mwanangu, ukiangalia mazingira sio ya camp, mazingira ya Kigoma mwanangu, KG kwenyewe kabisa, usishangae. Nimetoka kwenye anga za camp na leo nimejielekeza kwenye anga za watu wakubwa Kigoma KG, watu wakubwa ambao tumewafuata huko. Kuna shuta ambao nimemfuata mpoga, mna maombea ombea, nimetemba kwa ndege kabisa, wala sio kwa gari, kwa hiyo usishangae. Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Ni mkali wako hapa Msati aka Mjeda aka Baba la Baba. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Tibaida, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutizama manyuzi zetu ama maonyama yetu, nikukumbushe tu usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maonyama yetu kibao kabisa. Bwana, ni mkali wako hapa Msati. Bwana, nimesafiri kutoka camp na kujielekeza moja moja kwenye anga za watu wazima, anga za Wajeda. Kutoka camp leo nipo KG Kigoma kwa sababu ya kuongea na mwanangu Faida kabisa, mwanangu ambaye mara kwa mara tulikuwa tunakutana camp, sema ndio hivyo, nilikuwa sijajua maeneo ambapo anapoishi, lakini nimesafiri kutoka camp na leo nipo KG, nimekutana na mwanangu pashuta mkubwa ambaye anafanya kazi nzuri na pia anashuti watu wakubwa wakubwa. Mambo vipi bro?
Safi blaza.
Unyama?
Nyama.
Unaitwa nani babu?
Naitwa Rosafi.
Rosafi.
Ndio.
Bora. Mimi nimefurahi sana. Alafu pia nikikuangalia kidogo na furaha furaha.
Ndio, na furaha. Na furaha kuhojiwa na wewe.
Una furaha kuhojiwa na mimi?
Yeah. Kuhojiwa na TV ya B Mamba TV.
B Mamba TV.
Yeah.
Na kuona umevalia kofia mwanangu, shilingi ngapi hicho?
Hichi hapa leta shemeji yako.
Leta shemeji yangu.
Yeah.
Nani huyo?
Leta shemeji yako. Hataki nimtaje.
Hataki mtaje.
Lakini yeye ndo aliyoleta kofia.
Mtaje tu maana akikusikia anajua kwamba shemeji kanitaja. Mtu wangu kanitaja.
Mary.
Mary. Bwana, mimi nimetoka kule na kuja hapa kwenye anga za watu wazima kukufuata ni wewe kiongozi wangu. Nafikiri kwamba umefanya kazi nyingi sana kempu, na pia umeshuti watu wengi sana. Vipi unaweza kutuambia nini kuhusiana na kitu hichi ulichokishuti? Kwa maana tumekuona umeshuti movie ya Maski kule kempu. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hiyo movie?
Nafikiri movie nimeshuti, tumeshirikiana na sijashuti peke yangu.
Okay.
Nimeshirikiana na watu wawili, kwa hiyo tulikuwa watu watatu. Alishuti Janja, alishuti Mr. Rukero from Kenya. Changamoto zilikuwa nyingi tulikabiliana nazo hivyo hivyo.
Au sio? Na mlivyokuwa unakutana hizo changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo, vipi ulikuwa unakabiliana nayo kivipi yani ama kiaje?
Changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Zilikuwa ni kubwa sana na zilikuwa nyingi kwa sababu ni kazi ambayo nimepata ajali. Kipindi naenda kwenye harakati za kushuti nimepata ajali, iligongwa na bodaboda, iligongwa na bodaboda mara mbili nahisi. Changamoto nyingine ikaja kwenye maji. Upande wa maji, maji ambayo walikuwa wanatumia kule ni ya visima.
Okay.
Na maji ambayo tushazoea sisi hapa Kigoma mjini unajua. Maana kwa changamoto ilikuja huko.
Au sio? Na baadhi wengi wanapenda wanasema kwamba baadhi ya mashuta wengi wa camp wanasema kwamba wanapitia changamoto kubwa kubwa sana kama hizo ambazo ulizungumza, lakini pia zingine tofauti. Kwa hiyo wewe kama shuta wa camp, je, wa Kigoma ulivyofika kwetu camp, je, ni changamoto gani ambazo ulizozipata tofauti na hizo ambazo umezungumza wewe?
Changamoto kubwa nilipata kule kwenye upande wa kazi, swala la umeme.
Yes. Okay.
Kule umeme ni mdogo, usafiri ndio changamoto nilipata kule.
Yapo.
Pia na penyewe nilipata changamoto ya vyakula pia.
Okay. Kwa hiyo vyakula vilikuwa tofauti na vyakula ambavyo mnakula hapa KG.
Kule wanatumia unga wa ngano kwenye upande wa kula ugali, na sisi huku tunatumia unga wa mahindi, kwa ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana kipindi nimeenda kule.
Okay. Na kutokana na kazi, nafikiri kwamba unaendelea kufanya kazi nzuri na ni kazi tamu tamu sana. Unafikiriaje kwa sababu ya kutokuwa nahangaika hivi, upo Kigoma, mara upo kempo, kwa nini usiweke kitu kingine kempo ili watu wasiwe wanakutafuta sana, wawe na ukaribu na wewe?
Nafikiri kila kitu waga ni mipango, na mipango kuna wakati ukifikia Ili mipango ikifikia, nafikiri hayo yote hayo yatafanyika na yatakuwepo.
Yeah.
Kule patakuwa kuna kituo na hapa patakuwa kuna kituo pia.
Au sio? Na baadhi wengi wanasema au walikuwa wanazungumza sana kwamba walikuwa wanahitaji ufike uende uweke kampuni yako pale camp kwa sababu uendelee kufanya kazi zako pale. Lakini pia baadhi ya wengi wamezungumza kwamba hauwezi ukafika pale kwa sababu kuna mashuta ambao ni wakubwa wakubwa, nafikiri zaidi yako kama jinsi walivyozungumza wenyewe. Lakini pia ni wamezungumza kwamba kama wakina Toro, kama wakina nani wale, kama wakina Janja na baadhi ya watu wengine kwamba ni mashuta ambao ni wakubwa pale camp. Kwa hiyo wameona kwamba wao hawezi kupata nafasi pale. Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu ambacho walichokitandaza hivyo?
Kusema kweli hizi kazi zinategemeana na siwezi kusema mimi najua sana kuliko wao, na waweza wakasema wenyewe wanajua sana kuliko mimi.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaenda kule nikahitaji msaada kutoka kwao na wenyewe wanaweza wakahitaji msaada kutoka kwangu pia.
Good.
Kwa hiyo nafikiri mipango ikifika naweza nikaweka kambi pale nikaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano nao, kwa sababu wenyewe ndio uzoefu pale, mimi ni mgeni.
Okay. Okay.
Kwa lazima nishirikiane nao ili niweze kuelewa kazi ya pale zinaendaje.
Okay. Kwa hiyo kwenda kwako pale unaweza ukaenda, lakini pia inahitajika kutafuta wazoefu ambao wanaendelea kuishi pale, au sio?
Yeah. Ndio.
Na vipi kuhusiana na kazi zote ambazo unazozifanya, kampuni yako inaitwaje kwa hapa Kigoma?
Kwa hapa Kigoma mimi kama mimi sijawa na kampuni ya mimi kama mimi, bali kuna mdau mmoja huwa tunashirikiana naye anaitwa Snobu, Snobu Studio, ndio huwa tunashirikiana, tunafanya kazi watu wawili.
Okay. Okay.
Lakini this time kama vile kila mtu yupo kivyake, lakini hatujatengana, ila ni kutokana tu na mikataba ilivyokuwa. Wale ambao watu nilienda kufunga nao mkataba wa Mr. Maske walisema hawamhitaji yule, wananihitaji tu mimi peke yangu. Hapo ndo kukawa kuna utenganifu kidogo, tukawa tumetengana.
Okay.
Yeah.
Au sio? Na kutokana na kazi zote ambazo ushawahi kuzifanya tangu umeanza kushuti movie, hivi ni kazi gani ambayo ilikutoa na wewe mwenyewe ukasema kwamba hii kazi nimeifanya vizuri?
Toka nimeanza kushoot movie.
Yes.
Ujue kwa upande wa huku, kwa upande wa kule Nyarugusu nafikiri nilishuti filamu moja ya sijui inaitwa kundi gani ile, sijui PCC sijui nini.
Yeah. PCC.
Ile yao ya kifalme nilishuti ile kwa upande ule kule ndo nikaaminika.
Yeah. Okay.
Lakini kwa upande huu huku nilianza kushuti kwaya nyingi sana.
Kwa hiyo ulikuwa na shuti kwaya mbele, lakini baada ya kuanza kuingia kwenye masuala ya movie, PCC movie yao ambao ulishuti, uliona kabisa ni afadhali ukaendelea kwenye kazi ya shoot ya movie.
Yeah, niliona naweza nikaendelea huko kwa sababu licha ya movie nilikuwa napiga hadi picha za photoshoot.
Okay.
Sasa photoshoot naweza nikatumia hata lisali moja au masaa mawili na nusu kutengeneza picha moja.
Okay.
Lakini nikiingia kwenye filamu ile lisali moja na nusu naweza nikatengeneza hata episode moja kwa kutumia kuipanga tu.
Au sio?
Unaona?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo nikaona nihamie kwanza huko
Ukaamua uhamie kwenye masuala ya movie.
ya movie kidogo.
Au sio babu?
Na sio movie tu, hadi music.
Hadi music una shoot.
Yeah.
Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nipo naye hapa mkali wangu shuta mkubwa ambaye anafanya kazi nzuri na bado anaendelea kufanya maunyama kabisa, ambaye anaendelea kufanya mavitu vikali vikali siku baada ya siku. Bwana, tupo naye na umesikia jinsi alivyozungumza kuhusiana na kazi ambazo unazifanya, kazi za kiunyama sana. Brother, neno moja tu kwa watu ambao wanakuhitaji na watu ambao wanaweza kupenda kufanya kazi na wewe.
Neno moja ni kwamba tunatakiwa tuaminiane katika kazi, kwa sababu unajua unapompa kazi mara ya kwanza mtu huwa una imani naye.
Okay. Vizuri.
Lakini ukishindwa kuniamini kwa wakati huo, na mimi nitapata wakati mgumu kwenye utendaji kazi, lakini ukiniamini na mimi nitafanya vizuri.
Au sio?
Yeah. Mimi sina maneno mengi sana, nipe kazi nikuoneshe mkono wangu.
Kwa hiyo kwa yote yule ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe akugee kazi afu aone ukali wako.
Aone, sio kali, aone mkono wangu.
Aone mkono wako.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Bwana, bebe mimi kuna kitu kimoja ambacho nitaka nikiweke hapa ama ka kitu baadhi, kachangamsha kitu, si unajua tena Waafrika tupende kuikaa bila kutabasamu nini, si unajua tena. Mimi kuna kitu kimoja ambacho nitaka ni ende kidogo tofauti na gisi tulivyoanza. Vipi unapokuwa unatuma voice? Unapokuwa unatuma voice, unapogundua kwamba hapa umekosea na voice imeshaenda, je, uwaga unafuta au uwaga unaiacha iende hivyo?
Asante sana, inatosha. Inatosha. Inatosha.
Jibu tu ndo nalohitaji.
Inatosha.
Why?
Inatosha.
Kwa nini?
Huwa ninafuta.
Huwa unafuta? Ikiwa ya manzi?
Nafuta.
Ikiwa ya mama?
Nafuta.
Ya kaka?
Nafuta.
Au sio? Kuna kitu kingine ambacho nitaka niulize. Nafikiri kwamba una wife. Kwa sababu upo kwenye mani. Vipi, una watoto ama bado hujafikia huko?
Rosafi, mimi nilibarikiwa kupata watoto wengi sana.
Au sio?
Na kwa muonekano wangu hizo kamili. Nafikiri lakini nimeshafisha. Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi angekuwa na miaka 9, kama sio 9 ni 10.
Okay.
Na 2018 nilibahatika kubebesha wanawake watatu mimba. Wanawake watatu mimba wamezaliwa wote.
Watatu?
Watoto watatu wakazaliwa, wawili wakafariki akabaki mmoja. Kwa this time nipo na pepesa macho niangalie ni wapi nitakapoweka 4 sasa safari hii.
Kwa hiyo sasa hivi hauna mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano?
Yupo. Aliyoleta kofia.
Au sio? Sasa nimekuelewa, lakini kuna wengine kidogo changamsha hapa ambayo ninayo. Mimi nimekuja, ulikuwa upo ndani, ulikuwa upo ndani umetulia, upo nyumbani kwako umetulia, unakula zako raha, soda baadhi. Lakini kabla ulivyoangalia nyuma, nje, ulivyoangalia nje ukakuta kuna gari nzuri sana, alafu hiyo gari pembeni kuna watu wawili ambao wameleta hiyo gari. Kipindi ulitoka, wakakwambia kwamba hii gari tumetumwa na mtu, lakini alisema kwamba tusitaje, sawa, tusitaje kwamba ni mtu gani ambaye ametuma hii zawadi, na amesema kwamba ni zawadi nzuri kwa sababu yako. Lakini pia alisema hivi kwamba tukupe hii gari lakini tu utaje jina lake. Kwa hiyo nipo kwako wewe, taja tu jina la mtu ambaye amekuletea hiyo zawadi.
Aliyeleta zawadi?
Yeah.
Mary.
Ndugu watazamaji wa B Mamba TV, bwana, tunafika ukingoni, tunafika mwishoni kabisa. Usisahau ilikuwa ni B Mamba TV. Tumesafiri kutoka camp kuelekea KG Kigoma nyumbani. Tumetembea kwa usafiri wa ndege, sio gari. Tumetembea kwa ndege, tulipanga kwa anga kabisa kushika mawingu. Bwana, tumetoka camp na kwenda KG, tumeenda kwa ndege. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga. Kitu kimoja tu ni kushauri, kauli mbiu yangu. Ukisinzia stand basi ujue BCE na kuacha. Ili squatch, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kibao. Nyuma ya kamera si mwingine ni Toto Jia Njia. Sina mengi ya kubonga, sina mengi ya kuvuga, wacha nikwambie.